Hi guys, sasa ni watu wangu, ni Matilda kama kawaida. Please, ukiwa wewe ni mgeni, usisahau ku like, comment, share and subscribe and hit the bell notification ndio usipitwe na udaku utakaokuja. Na kama wewe ni mwenyeji, please you are welcome back again and again. Guys, kama nilivyowaambia kwamba mimi nashukuru Mungu nimefika Kenya nikiwa salama salmini kabisa. Namshukuru Mungu kabisa kwa kweli. Kwa hiyo safari yote haijakuwa rahisi, but I thank you God. But tokea tangu juzi nimekuwa nikipigiwa simu sana kuhusu huyu Bazuu. Bazuu huyu mmoja mnayemjua wa Kimijikenda. Lakini hii simu ya mwisho ya jana usiku ndo imenifanya niamini kuna kitu chenye kinaendelea ambacho si kizuri kwa Bazuu guys. Unajua Bazuu ni mtu mwenye ako na jokes. Na tuseme Bazuu ni mtu mwenye mambo yake mengi huwa haieleweki. Narudia tena kusema kwa sababu ni mtu mwenye anapenda jokes. So hauwezi ukasema wakati wenye ako serious unaweza ukadhani ni jokes, na wakati wenye unadhani ni jokes kumbe ni serious. Sijui kama mnanielewa vizuri guys. Bazuu kuna wakati wenye alikuja akaanza kulalamika kwamba kuna vitu zenye hazimwendei sawa. For example, kuna video yenye Bazuu alifanya, hata ukiingia kwa akaunti yake kuna video moja yenye alifanya na hii nyimbo yenye imetolewa na Harms, ni Harms Munga, inasema Asena navumilia, yani wenzangu navumilia, kitu kama hicho. Na live yake ya mwisho kabisa nadhani ilikuwa ni kama 2 weeks ago. Guys, najua Bazuu ni mtu wa kukosana na watu wengi. Bazuu ni mtu wa kukosana na watu wengi na ni mtu wa watu na yani ni watu wanampenda kwa sababu Bazuu hata ukikosana yeye sahi mpatie 1 hour mtarudi mtapiga story. Lakini kuna watu wenye ni kama wanachukua ile jokes ya Bazuu wanaichukulia serious, kwa sababu amekuwa akilalamika kuna vitu vyenye havimwendei vizuri, na kama mnavyojua Bazuu ni lesbian, Bazuu ni stud, Bazuu ni mwanamke but anadili na wanawake wenzake. Mtanisamehe kwa sababu najua kwa comment section mtajazana mkigombana, lakini ukweli ni huo, Bazuu ni mwanamke but tuseme ni tomboy. Watu kama hawa huwa wanaitwa hivyo tomboy. Ukimwangalia ni mwanaume but ni mwanamke. Nanielewa vizuri eh? Kwa hivyo turudi kwa chenye kimetufikisha hapa. Kwa kweli Bazuu hapatikani. Bazuu hapatikani. Mimi nilikuwa nadhani ni jokes kwa sababu mi TikTok nilipeza sana kitambo kuingia, lakini simu zimekuwa nyingi guys. Kila mtu anakuuliza uko na information ya Bazuu. Matilda, wewe uko Riyadh, unajua mambo ya Bazuu. Mtu hata nikimwambia kwamba mimi nilisafiri niko Kenya, anakuambia hata kama uko Kenya but uko na watu wenye unawajua Riyadh, so lazima unaweza ukafuatilia. Guys, Bazuu hapatikani. Narudia tena, sijui tuseme amehijackiwa, sijui niseme kumeenda nini, lakini kwa kweli inahuzunisha. Nimeona hata Spice, kwa sababu Bazuu mwanamke wake ni Spice, mwanamke wake anayetembea naye ni Spice. Na pia Spice nilishewa video jana ya kwamba Bazuu hapatikani. Guys, hii kitu unaona inakuwa serious. Bazuu sio mrahisi wa kukosekana katika hii social media guys. Hata kama ana yake yote 9 10, lakini Bazuu si mrahisi wa kukosekana. Hata akaunti yake ikifungwa anafungua akaunti nyingine, huwa akawii. Lakini inashangaza sana. Na kuna baadhi ya wenzake wenye nasikia ni mahali kwenye walikuwa wanafanya kazi na mwenzake, walikuwa wanafanya kazi na wenzake, halafu tuseme wakashift. Sasa hata yule mwenzake naye mwenye alikuwa anafanya kazi wote hapatikani. Hamuoni hii kitu ni serious? Tuambiane tu kweli, hii kitu hamuoni kama iko serious?
Hii kitu iko very serious guys, iko very serious. Wacha tu niseme nyi mastad ama nyi malesbian, ukiwa unajua Bazuu ama uko na any information about Bazuu, please tupatieni, kwa sababu siku hizi hapa Saudi Arabia kumekuwa kubaya. Nikikumbuka story yenye ilifanyika, nisema ni sijui ni this year or ni last year, ya wale wasichana wenye walihijackiwa na walienda wakapigwa kipigo mpaka wakawa wanatapika damu. Hiyo story ilikuwa na Suzani Eliana kama sijasahau, ni boss, ni huyu mwenye anajiitanga sijui ile Chairlady wa Gulf. Hiyo story ilikuwa kwake, nao wasichana walipigwa kipigo chenye guys ilikuwa ni cha kuhuzunisha. Kwa hivyo saa hii ukipata mtu hapatikani hapa Riyadh, kwa kweli inakuwa unaingiwa na wasiwasi na wasiwasi, kwa sababu hii Saudi Arabia si mahali pa kuaminika. Hawa watu huuzana wao kwa wao guys. Ni nani mwenye alichukua Bazuu? Ni nani mwenye alihijack Bazuu? Ni nani? Kwa sababu tunaweza tukasema hata kama Bazuu ni kujihijack ye mwenyewe guys, wiki 2 zinaisha Bazuu hapatikani. Ai, hapana, hawezi akafanya hivyo, hawezi. Na kama Bazuu yuko Spice, hawezi akakuja kwa social media kusema kwamba huyo mwanamke bwanake, sijui ndo mwanamke mwenzake ama ndo bwanake, mimi hata sielewi niiteje sasa, kwamba hapatikani. Kwa hivyo ukiwa na any information about Bazuu, Bazuu Bazenga yule yule mmoja, hakuna mwenye ajui Bazuu katika hii social media. Nakumbuka hata alisaidia yule msichana ni wa wapi? Yule msichana mwenye alikuwa anateseka mahali na akaenda akamsaidia. Guys, Bazuu ako na roho safi by the way, hata kama yote tisa kumi ako na yake yote, but Bazuu ni clean heart. Kwa wale wasiomjua Bazuu, mi namjua Bazuu vizuri sana guys. Tushikane tupate kujua Bazuu yuko wapi. Bazuu ni lesbian na ako hapa hapa Riyadh guys. Hii Riyadh tukisema tushikane, tusaidiane kushare, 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 lazima tutajua Bazuu wako wapi. Lazima, haitamaliza hata one week, tutapata full information Bazuu alipelekwa wapi, kwa sababu mimi hata huyo mtu wa mwisho jana alivyoniambia, mimi kwa akili yangu iliponigonga, huyo alikosana na watu na hao watu ndio wakampangia njama wakamchukua. Bazuu ni mtu mwenye huwa hajali. Anasemanga ni kwamba likinifika limenifika. Mimi 100% alikosana na wenzake na hiyo kazi ilikuwa tu ni dili. Wakifika hapo wamchukue na wampoteze na waende naye. Guys, kuweni na imani. Bazuu ni mtoto wa mtu guys. Ni mtoto wa mtu akona.